Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka wa 2025. Hii ni Januari mwaka wa 2025. Kitabu chetu mwaka huu kinasema Mwinue Yesu Juu. Na katika huu mwezi wa kwanza wa mwaka huu tunajifunza mada kuu isemayo Mwinue Yesu Juu kama mwana wa Mungu. Leo ni Januari 16, mada inayosema wenye hekima wamkaribisha. Hebu tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mibaraka ambayo umeendelea kuwakirimia watoto wako wa kiume na wa kike. Asante kwa ajili ya upendo. Asante kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo umetubariki. Jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu wewe umekuwa mwema maishani mwetu. Nasi twaja asubuhi ya leo tukiomba uwepo wako ende pamoja nasi. Malaika wako watakatifu wakatulinde, Roho wako Mtakatifu akatuongoze sisi nasi tuweze kulielewa neno lako. Enda nasi katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema wenye hekima wamkaribisha. Mathayo Mtakatifu sura ya pili ya kwanza na ya pili inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za Mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Mfalme wa utukufu alishuka chini kuuchukua ubinadamu, na malaika waliokuwa wameshuhudia fahari yake kwenye nyua za mbinguni alipokuwa akiabudiwa na majeshi ya kimbingu, walivunjika moyo walipomwona kamanda wao wa kimbingu katika nafasi dhalili kiasi hicho. Wayahudi walikuwa wamejitenga wenyewe mbali sana na Mungu, kiasi cha malaika kutokuwasiliana nao juu ya habari njema za ujio wa mkombozi kama mtoto mchanga. Mungu akachagua watu wenye hekima wa mashariki ili watende mapenzi yake. Mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hawa watu hawakuwa Wayahudi, lakini walikuwa wakimsubiri Masihi aliyetabiriwa. Walikuwa wamejifunza unabii, nao wakajua kuwa wakati ulikuwa umewadia ambao Kristo alikuwa aje. Hivyo walikuwa wakitazama kwa shauku ishara fulani ya tukio hilo kuu, ili wapate kuwa kati ya watu wa kwanza kumkaribisha mtoto mchanga aliye mfalme wa mbinguni na kumwabudu. Watu hawa wenye hekima walikuwa wana falsafa na walikuwa wamejifunza kazi za Mungu katika viumbe asili, katika maajabu ya mbingu, katika utukufu wa jua, mwezi na nyota. Walikiona kidole cha Mungu. Hawa hawakuwa waabudu sanamu, waliishi kulingana na nuru lao ndogo iliyowaangazia. Hawa wenye hekima waliona mbingu ikiangaziwa kwa nuru iliyowafunika jeshi la mbinguni lililoshangilia ujio wa Kristo na wale wachunga kondoo wanyenyekevu. Na baada ya malaika kurudi mbinguni, nyota yenye mng'ao ilitokea na kudumu kwa muda katika anga. Nuru hii ilikuwa ni kundi la malaika waliokuwa waking'aa wakiwa mbali, ambao mwonekano wao ulikuwa kama nyota iliyong'aa. Mwonekano usio wa kawaida wa nyota hii kubwa yenye mng'ao ambayo hawakuwa wamewahi kuiona kabla, ikining'inia kama ishara katika mbingu, ilivutia ufuatiliaji wao. Hawakupata fursa adhimu ya kusikia tangazo la malaika kwa wale wachungaji wa kondoo, lakini Roho wa Mungu aliwagusa kumtafuta huyu mgeni wa kimbingu aliyeujia ulimwengu ulioanguka dhambini. Hawa wenye hekima walichukua mwelekeo kulingana na jinsi nyota ilivyoonekana kuwaongoza. Nao walipolikaribia jiji la Yerusalemu, nyota ile ilifunikwa na giza, nayo haikuendelea kuwaongoza. Wenye hekima hawa walishangaa kuona hali ya kutokuwa na shauku kubwa kuhusu suala la ujio wa Masihi. Hawa wenye hekima walitaja wazi nia ya safari yao. Walikuwa wakimtafuta Yesu, mfalme wa Wayahudi, kwani walikuwa wameiona nyota yake mashariki na walikuwa wamekuja ili kumwabudu yeye. Ujio wa Kristo ilikuwa ndilo tukio kuu kuliko yote tangu uumbaji wa dunia. Jicho la Mungu lilikuwa juu ya mwana wake kila wakati. Zawadi walizoletewa Yusufu na Mariamu na wenye hekima ziliwasaidia kukidhi mahitaji yao wakiwa katika nchi ya Misri. Hii inatoka katika The Review and Herald, Disemba 24, 1872. Hii ni Januari 16, mada ikisema wenye hekima wamkaribisha. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.